Education ndio inasawazisha watu wote. Watoto wakikutana kwa darasa, haijalishi kama huyu ni wa governor na huyu ni ya mtu ambaye anakamua maziwa, wako tu the same. Hata yule ambaye ako chini anashinda mtoto wa governor. Elimu inasawazisha watu. Sasa hii mchezo ambayo inafanyika kwa CBC na hii ingine nasikia JSS hii, ningependa serikali isikie, iko mchezo. Kama hamjapata hii habari, huku mashinani hakuna masomo. It's a total joke. Haiwezi kuwa ati masomo subject ni 14 na walimu wawili ama mwalimu mmoja. Unajua hawa watoto ni wachanga, wakienda kwa shule na wakae tu, hiyo ndio raha yao. Lakini tunaharibu maisha ya watoto wetu. Wale watu ambao walifikiria mambo ya CBC, hiyo mambo ya nini hiyo, hiyo kitu hii ni mbaya hii. Implementation is terrible. Watoto watakana watakuwa na lab, wapi lab? Watoto hawa wanakaa wako secondary lakini wako ndani ya primary. Sasa watoto hata wanachanganyikiwa, hii secondary, junior, primary inakaa aje? Tafadhali, nataka watu wasikie. Kama kuna njama ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakaa kwa ujinga, huyo mtu mwenye alipanga hiyo njama ni shetani kabisa. Hatuwezi kuchezea masomo namna hii. Hawa walimu wa JSS wale wachache tena wamekuwa kwa mgomo na hakuna mtu ambaye anashtuka. Watoto wamekaa nyumbani almost 3 months bila masomo. Sasa mtu atameweka structure ya elimu kwamba ati hakuna mtihani, ati wakifanya ile mtihani kidogo ati ni assessment, na watoto wote wanapita. Anaambiwa ati below average, ati average, ati above average, ati mmemaliza namna hiyo. Sasa hata kumaliza hiyo ukienda ng'ambo, kama umepata nafasi scholarship utapata namna gani? Hii dunia hii is about competition. Kila kitu about competition. Mbona kwa siasa wasiingize mambo ya average and above average? Ati ukipigiwa kura, ukishindwa, ukishinda, mwenye ameshinda, mwenye ameshindwa, mwenye ameshinda, ati nyinyi wote mmepita. Mbona wasifanye kwa siasa namna hiyo ili sisi wote tukue marais, ndio? Ukiparticipate kama nyinyi wote ni wanane, mnaambia nyinyi wote mmepita. Watu wasituletee ujinga. Maana hii mambo ya kuweka hivi masharti mingi hii ya lunch hii, iko watoto wetu werevu ambao wanatakana kuwa magavana, wanatakana kuwa mawaziri, wanatakana kuwa marais wa Kenya hii. Wamefungia nje kwa sababu ya shilingi 5,000 ya ugali. Hiyo mambo hii tuanzie sisi hatutaki. Na hata ile lunch watu walimu wetu, na mimi nitakutana na walimu wangu tuongee nao, maana ni marafiki wangu. Hiyo lunch wanasema ni githeri kuanzia term 1 mpaka December, ni githeri, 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 githeri. Hii taifa ya Kenya lazima ikuwe taifa ambalo kama ni president amesema kitu, watu wanafuata. Haitakani kuwa unasema hivi na watu wanafanya vile wanataka. Hiyo sio taifa. Ama namna gani? Ili watoto wetu wote waende kwa shule.